Na mtazamaji, tuanze na gazeti la Habari Leo. Habari Leo inaandika mambo moto uchaguzi, ndivyo ambavyo anaandika. Lakini habari nyingine inasema bosi wa zamani TRA wenzake kulipa bilioni 1.5. Gazeti hili limeandika. Lakini Dr. Mwinyi kutengeneza ajira 300.
300.
Ajira 300. Mwendelezo wa habari ni ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Katika habari picha anaonekana mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi kulia akipokea fomu ya uteuzi wa mgombea kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jaji Mkuu Mstaafu Zanzibar Hamid Mahmud Hamid.
Ajira alizoahidi ni 300, ni 300,000.
Ni 300,000.
Naam, naam.
300,000, 300,000, kumradhi ni 300,000.
Sawa, sawa.
Ajira 300,000 ni nyingi sana.
Sawa. Si haba, si haba.
Nyingi sana, nyingi sana. Karibu.
Gazeti la Nipashe pamoja na habari nyingine nyingi laandika sarakasi moto sasa wawaka kwenye mapingamizi, NEC yazuia kujitangaza kupita bila kupingwa.
Ndio.
Ni ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe. Uteuzi urais NEC wa mkwamisha Tundu Lissu kufika mahakamani. Ukurasa wa 4 una habari hiyo katika gazeti la Nipashe. CUF kuanzia kampeni Mtwara. Na Mwinyi Sud wa ahidi makubwa Zanzibar. Hawa ni wagombea uraisi wa Zanzibar, mmoja ni wa CCM na mwingine ni chama cha AFP. Wameahidi kuwa uchaguzi huu basi vyama vyao na wao wenyewe watafanya kampeni za kistaarabu.
Kistaarabu. Tuangalie sasa gazeti la wao wanajiita la Jiji. La Jiji sasa ni Jiji, sijui la Jiji ndio sauti mpya kwa Tanzania mpya. Wanasema Dr. Mwinyi asema nitaijenga Zanzibar mpya kiuchumi, avunja ukimya vipaumbele vyake akiingia Ikulu, asisitiza amani utulivu kabla ya uchaguzi, afichua mazito ukusanyaji wa mapato ndani. Gazeti la Jiji linaandika. Lakini Kitila wenzake kulipa bilioni 1.5 au jela. Gazeti hili limeweza kuandika kwa undani zaidi. NEC yafunga kupita bila kupingwa. NEC yafunga kupita bila kupinga. Ni gazeti hili la Jiji ndivyo ambavyo imeandika. Na katika habari picha ni yule yule mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar akionekana pale katika habari picha.
Uhuru laandika kishindo uraisi Zanzibar. Kumekucha nako kule. Uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha maliza shughuli yake. Kwa waliopita wamepitishwa, wengine waliishia njiani.
Ndio uchaguzi ulivyo.
Wengine waliishia njiani. Kwa wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha maliza jukumu lake, Zanzibar kule nako ndo kumekucha.
Ndio. Ndio.
Jana wameanza kuchukua fomu wagombea urais na pengine tunawataraji wengine hata leo kutoka vyama vingine nao kufanya hivyo hivyo. NEC yatoa onyo kali kwa vyama vya siasa, ni ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Pia NSSF ya ng'ara miaka 5 ya JPM, ni habari iliyopata nafasi katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Kitila na wenzake waamriwa kuilipa serikali bilioni 1.5. Hawa ni Uhuru, ukurasa wake wa kwanza.
Tuangalie gazeti linaitwa Jamvi la Habari. Jamvi la Habari linasema asubuhi ya leo, makuwadi wa mabeberu wamekwama. Ndivyo ambavyo Jamvi la Habari Linaandika.
linaandika.
Wadhihirisha hofu yao dhidi ya mgombea wa CCM Dr. Magufuli. Pingamizi walilotoa halina mshiko zaidi ya kutaka mvuto wa kisiasa. Wanachama wao wameanza kuwadharau kwa kuona wanashindwa kabla ya kampeni. Sio maneno yetu. Gazeti la Jamvi la Habari ndivyo ambavyo imeandika. Mtazamaji utasoma kwa undani zaidi. Lakini uchaguzi mkuu 2020, tofauti ya JPM na wengine 15 zawekwa pale. Unaweza ukaangalia ukasoma. Asilimia kubwa hawana uzoefu katika uongozi wala wajui wananchi wanataka nini. Zaidi ya asilimia 80 ya wagombea wanatoka katika vyama vidogo ambavyo hata uongozi wa vyama vyao hauko imara, lakini wapo wanaojiandaa kustaafu siasa bado ya kugombea urais kwa zaidi ya mara 4. Gazeti hili limeandika. Dr. Mwinyi atamba Zanzibar. Gazeti hili nalo limeandika. Lakini Udasa wakumbusha amani kipindi cha uchaguzi. Gazeti la Jamvi la Habari. Katika habari picha anaonekana Rais Wa mgombea wa nafasi ya urais huku Tanzania bara Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia mgombea wa urais kutoka kule Zanzibar anaonekana pia Dr. Mwinyi hapa katika gazeti la Jamvi la Habari.
Gazeti la Majira linaandika ni vituko na sarakasi urejeshaji wa fomu. Mgombea wa kiume avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi NEC. NEC yasema hakuna aliyepita bila kupingwa, Kitila awekewa kigingi. Hii imetokea Tanga. Sawa bwana.
Sikuwa sijaiona
Hii imetokea Tanga. Huyu bwana alikuwa anapeleka pingamizi lakini akawa amepata taarifa kwamba idara ya uhamiaji ilikuwa inamtafuta waweze kumhoji kuhusu uraia wake na nini. Kwa hiyo akapiga mahesabu akaona ngoja ajitundike
akapiga vitu hivyo na akafanikiwa kufika NEC.
Alifika NEC akawasilisha pingamizi yake. Sasa sijajua kama ilipita au
alafu akarudi pia mpaka nyumbani salama.
Ndio huyo sasa.
Lakini nadhani sasa hii pia inasaidia sasa idara ya uhamiaji. Kamishna Jenerali Makakala kwamba mtu akivaa hivi pia.
kuwa makini Na pana habari picha hapa ikionyesha mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera akizungumza na waandishi wa habari ambao hawapo hapa pichani, ni jijini Dodoma, ambapo alivitaka vyombo vya habari kufanya kazi zao kwa weledi zaidi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Picha mbili ndogo zinamwonyesha mgombea ubunge mwenye jinsia ya kiume akiwa amevaa baibui kama mwanamke akielekea ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kuweka pingamizi. Alitumia mbinu hiyo kukwepa kukamatwa. Hili ni gazeti la Majira. TCU yafungua dirisha la udahili masuala ya shule hayo. UDASA yatoa angalizo kuhusu uchaguzi mkuu. Ni jumuiya hii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mahakama ya mafisadi ya mhukumu Kitila na wenzake. Hili ni Majira, ukurasa wake wa kwanza kabisa.
Tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi wao wanasema mapingamizi ya rindima, ndivyo ambavyo Mwananchi imesema pale. Lakini vyama vya pambana kunasua wagombea hili kushiriki uchaguzi, walioenguliwa wakata rufaa. Tume ya uchaguzi ya charuka wagombea kutangazwa kupitia kupita bila kupingwa majimboni, ndivyo ambavyo gazeti limeandika. Habari nyingine nasema mama wa dada anayedaiwa mama wa dada anayedaiwa kuuawa na mume atoa simulizi. Yupi huyo? Soma katika gazeti. Lakini katika habari picha wanaonekana pale wagombea sasa wa urais. Kuna Dr. John Pombe Magufuli kupitia CCM, Profesa Ile Lipumba kupitia CUF na Tundu Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wako katika habari picha pale, soma kwa undani zaidi utajua.
Hiyo ya kusikitisha ya huyo binti ambaye ameuawa. Tuhuma zinasema aliyehusika na kifo hicho ni mumewe.
Ni mumewe.
Ni mumewe. Na ni tuhuma lakini.
Ndio. Hazina ukweli bado.
Kwa mujibu wa mama mzazi alipokuwa akihojiwa alisema binti yake kwa takriban baada ya kupata watoto watatu aina ya maisha ilibadilika na alikuwa akipokea kipigo mara kwa mara. Kwa hiyo kama mzazi anasema aliwahi hata kuzungumza na mkwe wake huyo mwanaume, lakini huyo mwanaume alimwambia, bwana, mimi ndo mume, naelewa kwamba nimuonye vipi mke wangu. Kwa hiyo kama ataondoka mimi nitaoa mwingine. Sasa ilikuwa leo inatarajiwa azikwe Dar es Salaam, lakini mama mzazi alipofika anasema mwanaye aliwahi kumwambia kwamba atakapo lolote litakapomtokea anaomba akazikwe kwao Kilimanjaro. Kwa hiyo mama anasisitiza kwamba mimi nataka kuondoka na mwili wa binti yangu nipeleke nyumbani.
Ni habari ambayo inasikitisha sana katika jamii. Tuendelee.
Gazeti la The Citizen pamoja na mambo mengine linaeleza jinsi ambavyo corona imeendelea kuwa changamoto kwenye baadhi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika sekta mbalimbali. Sekta ya anga ni miongoni mwa maeneo ambayo yameguswa. Lakini pia gazeti hili linaeleza pia hatua za serikali ya Tanzania kuendelea kushughulika na taratibu za usafiri wa anga. Kampuni zingine tatu zimezuiwa kutua hapa nchini kama ambavyo Iliwahi kutokea kwa kampuni ya KQ.
Ndio, ndio.
Kuna kampuni tatu hapa, kuna kampuni moja inaitwa Fly 540 au 540, na kuna kampuni nyingine yaitwa Safari Link, nayo ipo katika kundi hilo, na Air Kenya Express nayo ipo katika kundi hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kufahamu undani wa habari hizi, ukikamata The Citizen, gazeti linaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, utapata undani wake.
Unasoma gazeti. Ndio.
Lakini pana habari picha pia inayomhusisha aliyewahi kuwa mkuu wa taasisi ya kukusanya kodi nchini TRA Kitilya pamoja na wenzake wawili Shose pamoja na Sioi, kwamba hukumu yao imetolewa.
TRA. Ndio.
Mwanzoni hawa watuhumiwa walikuwa na wanashtakiwa kwa makosa mengi kidogo, lakini baadaye wakafutiwa makosa karibu yote, likabaki kosa moja la uhujumu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nalo hukumu yake imetolewa. Bilioni 1.5 wanatakiwa kuiwasilisha
Au kwenda jela.
walipe. Wakishindwa kulipa basi taratibu za kimahakama zitaendelea.
Zitafuata. Tuangalie gazeti la Daily News. Daily News inasema wagombea watakiwa kuendelea kuwa na subira wakati tume ikikamilisha taratibu mbalimbali za mapingamizi ya uchaguzi. Lakini habari nyingine inasema mgombea urais Zanzibar kupitia CCM Dr. Hussein Mwinyi akiri kuijenga Zanzibar kiuchumi na kuongeza ajira iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Tumekujuza pia katika gazeti moja kwamba amekiri kwamba ataongeza ajira 300,000 iwapo atachaguliwa
Ajira 300,000 na hizo ni kwa maana hiyo, hizo ni za miaka 5.
miaka 5.
Hizo ni za miaka 5.
Na kwa hivyo akikaa miaka 5 anaweza akawa ameshakuwa mzoefu akasema hata 600,000, hata laki.
Hasa inawezekana kwa sababu nia ikiwepo, unapanga mikakati ya jinsi ya kufanikisha jambo na mambo yanakwenda.
Inawezekana. Ndio. Ndio.
Turejee sasa katika kurasa za mwisho ambazo mahususi huwa zinaandika habari za michezo. Gazeti la Majira laandika Simba yaanza kuonesha makucha, waichapa KMC 3-1, Transit Camp 5-2. Hili ni Majira, habari za michezo. Matatizo ya kuhamisha Kaze kutua Jangwani. Huyu alikuwa ni mwalimu kocha ambaye timu ya Yanga ilikuwa ikijinadi kwamba angeweza kufika, lakini tuelezwa kwamba matatizo yamemkwamisha kufika kuendelea na kazi yake.
Ndio. Tuangalie Jamvi la Habari, habari za michezo na burudani. Simba yapiga mabao 8-3 kwenye mechi mbili, ndio ambavyo simeandikwa hapa. Lakini Fraga ondoka nchini ghafla, rejea kwao Brazil. Lakini Kaze na wengine wa kutua da kesho. Kina nani hao? Soma gazeti hili. Juma Abdul asema nasubiri kwenda nje. Nani huyo? Soma gazeti hili itakujuza. Ni gazeti la Jamvi la Habari.
Gazeti la Uhuru, habari za michezo. Van der Broek aifumua Simba Sports Club, yashinda mechi mbili mapema. Yanga nayo yatesa, yaachana na Kaze. Ommy Dimpoz, Bella, majaji wapya BSS. Masuala ya muziki haya, burudani.
Burudani.
Wasanii naona wamepatikana katika kuwanoa wenzao. Uhuru michezo ndivyo linavyojinadi asubuhi ya leo.
Tuangalie gazeti la hili, nimeshalisoma. Mo asifia usajili wa Yanga, lakini kuna mengi tu yamejiri hapa katika habari. Mtikisiko wapi? Soma gazeti hili litakujuza. Gazeti linaitwa La Jiji, ndivyo ambavyo inaonekana asubuhi ya leo. Tuelekee kwako.
Nipashe nikihitimisha kwa upande wangu kwenye michezo.
Ndio
Ven utaja mfumo mpya Simba 2020-21, asema hana namna zaidi ya kwenda na mifumo miwili tofauti na kuachana na mfumo wa 4-2-3-1. Huyu ni kocha wa Simba.
wa Simba zungumza. Gazeti la Nipashe, wao wanajiita Mwanga wa Jamii.
Hawa ni Nipashe.
Tuangalie gazeti la Habari Leo. Habari Leo anasema Mugalu aidi makubwa Simba. Ndivyo ambavyo inaandika katika ukurasa wa nyuma kabisa. Simba Yaitumia salamu na Mungo, ndivyo ambavyo imeandika. Lakini habari nyingine nasema kwamba Messi awasilisha ombi la kuondoka Barcelona. Mwendelezo wa habari ni ukurasa wa 22 gazeti la Habari Leo. Yanga yatambia kocha wao mpya. Yanga wanatamba, tumeona mambo ya Simba, Yanga pia wanatamba na kocha wao mpya katika gazeti la Habari Leo. Mimi nihitimishe na Mwananchi, maana huko na umeniambia tayari.
Muda umetutupa mkono.
Mwananchi unasema Kaze ya yeyuka Yanga iking'ara, ndivyo ambavyo imeandika. Lakini Atimana ya aisoma Simba kwa timu gani? Soma gazeti hilo. Mengi yamejiri katika gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, unaweza ukafika popote pale, barabarani, dukani, wapi, ukatuma kijana, kama uko nyumbani, kama unaelekea ofisini, basi unaweza ukapata nakala yoyote ukasoma kiundani zaidi. Sisi tulikuwa tunakuonyesha tu zile kwa juu na
Naam, ndio jukumu letu sisi.